Wanasema maisha yana vitu vingi sana. Mafanikio ya mtu ni siri yake mwenyewe.
Lakini mimi nikipata mtu sasa hivi ananisaidia, hata kama sio mtaji, niende hata ufundi.
Hii ni kutoka katika ukurasa wa Instagram wa mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kipande kidogo cha video kikimuonesha kijana mmoja akiwa anahojiwa na kueleza hisia zake.
Na ikitokea mtu akitaka kusaidia kurudi shule, je, uko tayari kurudi?
Kwa kweli blaza, ni sio muongo, kwa sababu ya maisha ninayoishi huku mtaani hayakustahili. Kwa hiyo mimi kwa kweli kwenye swala la kusema niende shule, kwa kweli kwa mimi sasa hivi ni uongo, sio kwamba nimependa. Kutokana na nini? Ni haya maisha nilioishi huku mtaani. Hata nikienda shule nitatamani wapi? Nitaona mbona kama huku sipati ule uhuru kama nilikuwa napata kitaa. Lakini mimi nikipata mtu sasa hivi ananisaidia, hata kama sio mtaji, niende hata ufundi, aluminium, gereji ya pikipiki, magari, mimi najua nitatulia. Mimi nachojaribu tu kuwaambia tusikate tamaa, kwa sababu Mungu anamweka mtu kwenye mazingira magumu, ana sababu yake muhimu. Unaweza ukashangaa mimi leo niko kwenye haya mazingira, ila baadaye ukashangaa mimi ndo nawaajiri tena watu kwenye kampuni. Mimi ndo nakuja nawasaidia waliokuwa mtaani, au mimi naweza nikaja nikawa hata rais au waziri. Kwa hivyo ni vitu Mungu ni kawaida sana kwake, yani sio vya kushangaza. Kwa Mungu anaweza akakuweka kwenye maisha ya mtaani hivi, ila baadaye ukapanda viwango vya juu, mtu akaja akakuangalia akaona huyu yule alikuwa anampa ukoko anakula, huyu si ndio yule alikuwa akikaa anamfukuza. Yani ni Mungu ndo anayekupandisha juu. Kwa hiyo tusikate tamaa, tuzidi kupambana, na huwezi kusema mimi Mungu atanisaidia huku umekaa. Ndio kusema mimi Mungu ananisaidia huku unazidi kupambana. Kwa hiyo mimi nazidi tu kuwatia nguvu vijana wenzangu, tupambane, tusikate tamaa na tusiibe cha mtu. Tuombe. Kama huwezi kuomba, bora useme umuombe mtu akusaidie.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda aliambatanisha na maneno ambayo yamesomeka hivi: Maisha yako ya kila siku ni ndoto ya watu wengi sana mtaani. Nimefuatilia historia ya huyu kijana, si tu kwamba inaumiza bali ni uhalisia wa maisha ya vijana wengi, hasa ukizingatia kuwa wengi wetu tumetokea kwenye mazingira kama yake. Kupitia kijana huyu, natumia fursa hii kuwaomba vijana wengine 19 ambao wana ndoto kama yake wafike ofisini kwangu ili niwasaidie kutimiza malengo yao. Kufanya hivi ni sehemu ya shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu aliyeniwezesha kukutana na watu walionishika mkono hadi nikatimiza ndoto zangu. Kwa yoyote anayemfahamu kijana huyu, familia yake au majirani zake, naomba wamfahamishe afike ofisini kwangu kesho. Vile vile kama kuna kijana mwingine mwenye ndoto ya kwenda VETA ili kujikwamua kimaisha, na yeye afike ofisini kwangu kesho saa 4 asubuhi. Hii ni kutoka katika ukurasa wa Instagram wa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, akirudisha shukrani zake kwa Mwenyezi Mungu kwa kusaidia watoto au vijana wenye ndoto za kama huyu kijana ambaye umemsikia hapo. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.
Na ikitokea mtu akitaka kusaidia kurudi shule, je, uko tayari kurudi?
Kwa kweli blaza, ni sio muongo, kwa sababu ya maisha ninayoishi huku mtaani hayakustahili. Kwa hiyo mimi kwa kweli kwenye swala la kusema niende shule, kwa kweli kwa mimi sasa hivi ni uongo, sio kwamba nimependa. Kutokana na nini? Ni haya maisha nilioishi huku mtaani. Hata nikienda shule nitatamani wapi? Nitaona mbona kama huku sipati ule uhuru kama nilikuwa napata kitaa. Lakini mimi nikipata mtu sasa hivi ananisaidia, hata kama sio mtaji, niende hata ufundi, aluminium, gereji ya pikipiki, magari, mimi najua nitatulia. Mimi nachojaribu tu kuwaambia tusikate tamaa, kwa sababu Mungu anamweka mtu kwenye mazingira magumu, ana sababu yake muhimu. Unaweza ukashangaa mimi leo niko kwenye haya mazingira, Ila baadaye ukashangaa mimi ndo nawaajiri tena watu kwenye kampuni. Mimi ndo nakuja nawasaidia waliokuwa mtaani, au mimi naweza nikaja nikawa hata rais au waziri. Kwa hivyo ni vitu Mungu ni kawaida sana kwake, yani sio vya kushangaza. Kwa Mungu anaweza akakuweka kwenye maisha ya mtaani hivi, ila baadaye ukapanda viwango vya juu, mtu akaja akakuangalia akaona huyu si yule alikuwa anampa ukoko anakula, huyu si ndio yule alikuwa akikaa anamfukuza. Yani ni Mungu ndo anayekupandisha juu. Kwa hiyo tusikate tamaa, tuzidi kupambana, na huwezi kusema mi Mungu atanisaidia huku umekaa. Ndio kusema mimi Mungu ananisaidia huku nazidi kupambana. Kwa hiyo mimi nazidi tu kuwatia nguvu vijana wenzangu, tupambane, tusikate tamaa na tusiibe cha mtu. Tuombe. Kama huwezi kuomba, bora useme umuombe mtu akusaidie.